Mheshimiwa Jumaa Msimbazi hiyo.
Umuhimu wa utatuzi migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi.
Mheshimiwa,
Ni wajibu wa mahakama na wadau.
safi kabisa. Msimbazi nyingine hiyo.
Hayo yameakisiwa vyema na kauli mbiu hiyo ambayo imetuwekea msingi sisi wanasheria, wananchi na wadau wa haki kuuanza mwaka wa kazi wa mahakama wa 2023 kwa kuzingatia umuhimu wa kutatua migogoro iliyopo na itakayojitokeza kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu wa nchi yetu ambao una uhusiano wa moja kwa moja pia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hili ni takwa la msingi kwa mujibu wa ibara ya 107 ibara ndogo ya pili b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili, Sheria ya Mwenendo wa Mashauri ya Madai sura ya 33 pamoja na Sheria ya Usuluhishi sura ya 15. Mheshimiwa mgeni rasmi, msisitizo wa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya kimahakama kama ulivyowekewa msingi imara kwenye sheria zetu unahitaji kuwekewa mazingira rafiki, jambo ambalo pia limekuwa likihimizwa sehemu.
Na kuzuia shauri lolote la madai kuweza kuendelea kwa usikilizwaji mpaka kwanza wadaiwa wapewe nafasi ya kusuluhishana. Waheshimiwa wageni waalikwa, kutokana na uwepo wa faida nyingi katika njia ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, ambako kumekuwepo na tija katika kukuza uchumi endelevu, suala la utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi limepewa nafasi kubwa sana. Hii ni baadhi ya mifano ya sheria na vyombo vilivyoanzishwa. Moja, uwepo wa sheria ya mabaraza ya kata sura 206. Kupitia sheria hii kumeanzishwa mabaraza ya usuluhishi ya kata ambayo majukumu yake makubwa ni kutatua migogoro katika ngazi ya kata kwa njia ya usuluhishi. Uwepo wa sheria ya ndoa sura ya 29. Sheria hii imeanzisha baraza au bodi ya usuluhishi wa ndoa, ambapo mtu hawezi kufungua shauri la ndoa mpaka pita katika chombo hichi, na lengo kubwa hapa ni kutoa nafasi kwa wanandoa kabla hajafikia kutaka kuvunja ndoa yao waweze kusuluhishwa na kuokoa ndoa hiyo. Uwepo wa sheria ya taasisi ya kazi, Labor Institutions Act 2004. Sheria hii imeanzishwa kwa malengo mahususi kuhusiana na masuala ya kazi na mahusiano kazini. Ndani ya sheria hii imeanzisha tume ya usuluhishi na uamuzi CMA, na kwa sheria hii inatoa nafasi kabla ya kusikiliza shauri la mgogoro wa kikazi hasa kati ya mwajiri na mwajiriwa, basi pande zote mbili zipite hatua ya kusuluhishana kwanza. Lakini pia uwepo wa sheria ya uwekezaji Tanzania, sheria ya mwaka 97, 1997. Sheria hii katika masuala ya uwekezaji hasa baina ya mwekezaji na serikali, kabla ya kuanzisha mashauri baina yao, nafasi ya kwanza inawapa nafasi ya usuluhishi. Lakini uwepo wa sheria ya usuluhishi sura ya 15. Hii ni sheria inaratibu usuluhishi na utaratibu wake. Na hapa Mahakama Kuu imepewa mamlaka pale pande mbili zinapotaka kusuluhishana mambo yao nje ya mahakama. Lakini pia kuna uwepo wa mabadiliko ya sheria namba 3 ya mwaka 2021. Kifungu cha 45 cha mabadiliko ya sheria haya kimerekebisha kifungu cha 13 cha sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi sura ya 216. Na sasa kwenye mgogoro unaohusu umiliki wa ardhi, mabaraza ya kata ya ardhi yamepewa jukumu la kufanya suluhu kwa pande zinazokinzana na sio kuamua. Lengo ni kutoa nafasi kubwa ya kusuluhisha mgogoro na sio kuamua. Waheshimiwa wageni waalikwa, kwa nini tunayataja na kuyaeleza haya ya
Wanaume wa Musoma kama angekubali kutoa 70,000 angekuwa ameshindwa na mwanamke. Mwanamume kukubali kushindwa kesi na mwanamke, kwa ndugu zangu wale watani, ni dhambi kubwa. Sasa unaweza ukaona imani zetu zinazoweza kukwamisha kupatikana kwa suluhu mahakamani. Kwa hiyo ndugu zangu wadau wa mahakama, mna wajibu wa kuachana na mila zetu ambazo zitasababisha suluhu mahakama na kuja mahakamani tukiwa tumejiandaa kupata suluhu, kumaliza migogoro, tukaenda kufanya kazi za uzalishaji. Kwa hiyo na wale watani waliosema wanadiriki kutambiana kwa sababu ameuza mazao na mali na anataka mshinde mwenzake mpaka aweke mawakili wote. Jamani, acheni na hizo mila za kutambiana na ushindi. Mkishinda, ukimaliza kesi kwa njia mwafaka, nyote mnakuwa mmeshinda. Kwa mfano ile kesi ya Musoma, yule mama angepata 70, kwa hiyo ameshinda kidogo, amepata 70, na yule baba angeshinda kwa sababu amekomboa 80,000. Kwa hiyo mnatoka mahakamani kila mtu ameshinda kidogo. Lakini ukitaka kushinda yote, mnaendelea kupoteza muda na muda wenu. Kwa hiyo wadau, nazidi kusisitiza wadau, wajibu wenu kuja mahakamani. Tukija mahakamani tuwe na mamlaka ya pia tuwe na utayari, Wa kumaliza kesi zetu kwa njia ya suluhu mwafaka. Lakini kikubwa sana ambacho wadau mnaokuja mahakamani mwanacho, muwe na mamlaka ya kutatua migogoro kwa njia ya suluhu mwafaka. Na kama huna, sheria yetu inasema uwe na mawasiliano ya moja kwa moja ukiwa kwenye usuluhishi ya yule mwenye mamlaka akwambie kwamba hilo nakubali, hilo nakataa. Unakumbuka hiyo kesi yangu kumwambia baba eti nataka mkonsati mama, ingawaje ninachojua angekuwa ni mama anasema nimuulize baba, ningeelewa zaidi. Kwa hiyo tunasema mnapokuja mahakamani mje mna mamlaka ya kutatua migogoro hii, kwa sababu tukishaingiza hukumu ya makubaliano hutakuwa na nafasi ya kukata hukumu tena. Mawakili wenzangu wa kujitegemea wa serikali, nyinyi wajibu wenu ni mdogo sana. Wakili wa serikali alipotoa hotuba alisema kwamba mnatakiwa mjiandae kuingia kwenye suluhu, na amesema kwamba mkishindwa mkitukwamisha tutoe taarifa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mtakuwa wa kwanza kufanya hivyo mkinikwamisha. Lakini naamini kwa ushirikiano ninaojua mlionao hamtafanya hivyo, lakini nimekuwa najua kwamba mawakili wa serikali wanawakilisha taasisi za umma ambazo viongozi wengine wako hapa. Viongozi tuwape ushirikiano wenzetu na kuwapa msimamo yenu na kuwa nao wanapokuja kwenye vikao vya kusuluhisha. Natambua ugumu wao kwa sababu wao hawana mamlaka ya kutoa kauli kwa taasisi. Kama anawakilisha taasisi ya benki labda ambayo tunashare serikali, lazima wakubaliane nao ni kitu gani waseme. Lakini hata serikali wenyewe lazima wakubaliane na mlipaji mkuu wa serikali kwamba nenda useme unakubali kulipa hilo, tuko tayari kulipa. Kwa hiyo niwaombe kwamba na wajibu wenu hakikishe kwamba mnayafanya yale mapema kusudi mnapokuja mahakamani mje na kauli moja. Mawakili wa kujitegemea mmekuwa mnasemwa, na hapa mnisikilize vizuri sana, kwamba nyinyi ndio mnaokwamisha kesi za suluhu mwafaka. Wengi wanasema ukimaliza kesi mapema unakuwa hujalipwa, na kwa sababu wamezoea wanalipa kidogo kidogo, ingawa sheria zinawaambia kwamba kabla hujachukua kesi ya mteja lazima akulipe pesa. Hiyo ndio taaluma ya sheria inavyosema, lakini natambua mnawakilisha watu wenye uwezo mdogo sana kulipa mara moja, lakini sheria yenyewe inayoambia mlipwe inawaambia muingie kwenye mkataba na wateja wenu. Hiyo mikataba inatekelezeka mahakamani. Kwa msikwamishe suluhu mwafaka kusubiri malipo yenu yalipo ndo muweze kumaliza kesi. Ningeomba nitoe rai kwa ndugu zangu kwamba kwanza muwaelimishe wateja wenu kwamba suluhu mwafaka ni njia moja inayotoa hukumu, na hukumu zinazofikia kwa njia mwafaka zinaheshimika kama hukumu nyingine na zinatekelezeka kama hukumu nyingine ambazo mahakama imezitoa. Mkiwapa elimu hii wateja wenu, naamini suluhu mahakama zitapatikana kwa kiwango cha kuridhisha sana. Katika mpango mkakati wa mahakama tumejiwekea malengo, na ningeomba kanda ya Manyara tu kwanza kutekeleza kwamba walau 10% ya kesi zinazokuja mahakamani, migogoro ya mahakamani imalizike kwa suluhu mwafaka. 10% haitakiwi kutushinda wana Manyara. Tujitahidi sana kufikia hayo. Wenzangu na mimi tumejikita sana kwenye kumaliza migogoro ya madai kwa njia ya suluhu mwafaka. Nikumbushe kwamba katiba inaruhusu kwamba na migogoro ya kijinai inaweza nayo ikamalizika kwa njia hiyo. Lakini hata sheria yetu ya madai ya jinai ya mwenendo wa kesi za jinai sura namba 20, naamini vifungu namba 194 pale vimeelekeza kwamba mishauri ya jinai nayo inaweza ikamalizika kwa njia ambayo ya suluhu mwafaka.